The Bantu, The Bantu.
Jumaa leo bwana ni burudani kama ilivyo kawaida. Hatuumizi umizi vichwa sana.
Kabisa kabisa.
Sasa director, hebu nipe picha ya Kevi. Nipe picha ya Kevi director.
Wide au
Ah, ya Kevi. Ah, ya Kevi. Ah, director. Sawa bwana. Nilikuwa nataka hii hapa ije mwishoni kabisa. Anyway, huyu ndo mgeni wetu ambao hii leo tuko naye hapa.
ya, okay.
Karibu sana madamu, eh? Uko vizuri?
Asante sana, niko vizuri kabisa.
Emmy Mwakisale.
Ya Emmy Mwakisale.
Emmy Mwakisale, nyanda za juu kusini hiyo.
Hivi kila mwa ni nyanda za juu eh?
Inawezekana, lakini mbona mimi mwa rangi lakini sio
Haiwezekani.
Mwakibete.
Mwakibete huko. Ah, okay.
Mwansasu.
Mwansasu huko. Mwarangi, Mwalamik.
Mwakevi mara Lameki. Tuko na Emmy. Emmy ni mmoja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kuwawezesha watu wengine katika masuala mbalimbali, na hii leo tutazungumza naye na tutamfahamu. Lakini kubwa ambacho tuliambiwa na producer ni kwamba yeye amejikita sasa hivi kuona namna gani anauunga mkono serikali, hususan katika mkoa wa Dar es Salaam ambako yeye kimsingi yuko hapa kwa shughuli zake mbalimbali, kwa lile jambo ambalo mkuu wa mkoa pamoja na viongozi wa chini wa mkoa wa Dar es Salaam wanapambania kuona namna gani biashara ya wadada wanaojiuza inakuwa haipo, na kama haipo wanakwenda wapi? Na wakati biashara hii walikuwa wametegemea kupata kipato, inabidi wapate fursa ya masuala mbalimbali ili wapate na sehemu ambazo wanaweza wakapata kipato ili wasikumbuke tena biashara ile ya kuuza miili yao. Emmy tumeambiwa yeye ameamua kuunga mkono hilo na ataamua kutoa fursa kwa wanawake hususan wale ambao wamevunjiwa maeneo yao ya kibiashara, hususan biashara haramu ya ngono. Tuzungumza mengi kabisa. Kevin, naomba nikupe nafasi ya kufungua jahazi hili kwa Emmy Mwakisale.
Nafikiri kikubwa kwanza ni kumtambua Emmy. Kwamba Emmy ni nani?
Kwa jina naitwa Emmy Mwakisale, ni mkurugenzi wa kampuni ya Emish, ambayo Emish inajishughulisha na mambo mengi ya urembo. Kwanza tuna dili na mambo ya kufundisha, yani tuna chuo cha urembo ambapo tupo Dar es Salaam, lakini tumefanikiwa pia kuwa na branch Arusha. Lakini pia tunadili na mambo ya saluni, yani mambo ya kwenye upande wa wanawake na wanaume, yani kwenye upande labda wa kuuza mawigi, mambo ya skin care, yani mambo ya beauty kiujumla. Yes.
Kwenye hiki ambacho amekizungumza Sekiete ni kitu ambacho kinafanywa Dar es Salaam, kuzuia mabinti kujihusisha na biashara ya kuuza miili.
Ndio. Yes, ndio.
Na natamani kujua kwanza hiki ambacho nakifanya sasa kwenye kujaribu kuwakomboa wale kupata shughuli ya kufanya.
Ndio.
Wazo lilikujaje na nini ambacho kilikutamanisha walau kuona kwamba kuna mkono ambao unaweza ukatia mule ili kuwasaidia hao mabinti ambao wanafanya hizo biashara ambazo kimsingi ni haramu?
Okay. Kwanza ni kutokana tu na mimi mwenyewe binafsi changamoto ambazo nilizozipitia, ambazo nilishawahi kuzipitia mpaka kufikia hapa. Niliamua katika changamoto nilizozipitia nikaamua kupata elimu ya ujuzi wa mikono. Kwa hiyo ujuzi wa mikono mimi ndio ulionikomboa mpaka kufikia hapa. Kwa hivyo basi nimeona kwa nini na mimi nisiwasaidie wenzangu. Kama mimi nimekomboka kutoka na changamoto nilizozipitia, nikafanikiwa kusomea mambo ya urembo. Leo hii nimekuwa na saluni, namiliki saluni hapa Dar es Salaam na Arusha. Why nisiwaonyeshe njia niliyopitia wanawake, mabinti wenzangu waweze kutoka katika changamoto walizonazo. Ndio.
Ikawaje kuwaje mpaka ukaenda labda kwa mkuu wa mkoa, uongozi wa Dar es Salaam kuwashirikisha wazo lako na walilipokea vipi?
Kiukweli nilivyomsikia mkuu wa mkoa, kiukweli jambo lilinigusa kwa sababu kuna wakati pia nilitoa fursa, lakini hiyo fursa haikufika kwa namna moja au nyingine. Labda kuna namna the way wao wanavyojifeel, lakini nilikuwa natamani pia serikali iweze manake kwenye sekta ya urembo watu wengi wamekuwa hawaiamini kama inaweza ikawasaidia, lakini pia serikali ikitusaidia kuonyeshea kabisa kama kwa mfano kwenye hilo swala la ujuzi au yeye huyo binti ambaye anafanya masuala ambayo si sawa, anatakiwa aje apate ujuzi badala ya kufanya vile vitendo, aweze kuja kupata ujuzi wa mikono yake, aweze kupata ajira. Yani imekuwa watu wengi hawaamini kama mambo ya urembo yanalipa. Kwa hivi sasa hivi tunapiga sana makelele ili watu waweze kuona mambo ya ujuzi na urembo kiujumla yanalipa. Kwa hiyo nilivyosikia hilo swala nikaona okay fine, better niongee, na nikatoa fursa pia kwa wanawake 10 Kuja kuweza kupata mafunzo ya urembo kwenye chuo chetu cha urembo cha Emish Training Center, kwa sababu tukijua kabisa, yani nina uhakika yule binti anayefanya zile shughuli akija kusoma mambo ya urembo leo hii akajua kusuka, leo hii akajua kufanya makeup, leo hii akajua kubana nywele, yani na uhakika wa 100% lazima aichukie kabisa ile biashara, kwa sababu urembo ni fursa na urembo unalipa yani kwa 100%, yani tunaita titi for tat. Umekuja kusoma, yani ajira unaipata hapo hapo.
Sawa, Emi, samani wakati unaulizwa swali na mwenzangu Kevin hapa, kwa nini umeamua kuwasaidia hawa wadada ambao kimsingi mkuu wa mkoa amewatoa katika maeneo yao ofisi zao ambazo sio rasmi kwa biashara ambayo ni haramu ya kuuza miili yao?
Ndio.
Ulituambia kwamba mpaka hapo ulipofika wewe na kuamua kujihusisha na hii biashara unafanya sasa inakupatia kipato, kuna changamoto ulipitia. Hebu tugusie, na wewe ulipita kama hawa wadada
Hapana.
Au ulikaribia kuwaza
Sikupitia.
au ulikaribia karibia hivi utaka kuingia kwenye hii biashara hawa wadada?
Hapana, hapana, sijawahi kuwaza na sikupitia katika changamoto hiyo. Ni changamoto tu nyingine za, yani let's say kwa mfano kama mtu umemaliza let's say form 4, hujafaulu.
kazi hakuna,
Umeelewa, uko mtaani unafanya ni familia yako labda ni maisha yale ya kawaida, yani hawana uwezo wa kukusomesha. Kwa sababu mimi nikiangalia familia yangu tangu nikiwa nasoma shule, mama yangu alikuwa ni mtu anapika uji, anapika maandazi, let's say mimi ndo naenda labda kuyauza, yeye yuko nyumbani anapika, mimi nauza maandazi, labda uji anasambaza, ndio anaweza kutusomesha. Kwa hiyo nikiongelea changamoto ni hizo ambazo nilishindwa kuendelezwa kielimu, yani kuendelea kusoma. Kwa hiyo baada ya kumaliza form 4 ndo nikaenda kusoma hivi vitu vidogo vidogo, nikaona bado, lakini baadaye kwa sababu nilishakuzwa kwenye ile mambo ya kujitegemea.
Ujasiriamali.
Yes, kwamba kwa na mimi nikaanza nikapitia kuwa mama ntilie. Yani hizo ni changamoto unapitia kuwa mama ntilie, nimeuza duka, nimefuga kuku, yani kila sehemu unaona kabisa kote nimepitia. Kwa hiyo zote ni changamoto.
Emi, huenda mtu akawa anakutazama sasa hivi na akakuelewa kwamba unaunga mkono serikali ya mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila kuhusiana na kuwasaidia wale waone namna gani wanapata ujuzi ambao watajipatia ajira yao, lakini watapata fedha, hawa dada ambao walikuwa wakijiuza katika haya maeneo ambayo mkuu wa mkoa ameamua kuwatimua.
Ndio.
Swali linakuja na naamini kuna mbantu naye pia anajiuliza huko alipo, kwa nini hamkufanya haya awali kabla mkuu wa mkoa labda hajaamua kuwatoa wale, kwamba hamkuwa mnafahamu kama kuna hawa dada wanajiuza katika maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam, mkaamua kupeleka hiyo fursa, au mnatembelea upepo wa mkuu wa mkoa kwamba mkuu wa mkoa amenanili, ngoja tutembelee nalo hili? Maswali haya yamekuwa yakiulizwa sana kwa sababu tumekuwa tukiona taasisi zingine zikitumia fursa hizo kwamba tunawapatia mtaji hawa dada wanajiuza ili waachane na biashara, lakini bado tumekuwa tukiwaona wakiendelea kuwepo mitaani. Mbuga hizi tunaziona zipo kila mahali ambazo zina wanyama tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Sasa sijui, yani napata wasiwasi kwamba hili la kwako nalo kwenda kuwasaidia kuwapa elimu ili wapate kipato
kwamba kwa nini sasa hivi
Kiukweli mimi kabla ya mheshimiwa kutoa hii, mimi nilishajitokezaga muda tu katika management yangu nilitoa, kwa sababu mimi pia napenda kusaidia. Maanake nina watu ambao nawasaidia pale wenye changamoto ya ulemavu, au nimewapa pia first priority kuwasaidia, kwa sababu ni watu ambao naona hawawezi, yani hata bomu likipigwa hapa, yani hana uwezo wowote. Maana hata ukimfananisha mtu labda yule ambaye alimuongelea mkuu wa mkoa na huyu mwenye changamoto ya ulemavu, nikawa nimempa nafasi pia. Lakini nilikuwa natafuta watu wenye changamoto, niliwatafuta na nilituma mtu, yani kuna mtu nilimlipa kabisa atembelee kwenye zile sehemu ambazo wanafanya hizo kazi. Tena akatembelea maeneo ya Kinondoni. Nikamwambia mimi natoa nafasi na huyo mtu akipatikana, nilitoa nafasi kwa watu watano. Yani wakipatikana mimi nitawalaza. Yani kutakuwa na sehemu ya malazi, chakula, nitawahudumia kila kitu. Kwa hiyo akapita na nikamwambia naomba nitafutie watu ambao kabisa unahisi hawa, yani watajutia, yani kwamba akija hapa, yani anajutia kile alichokuwa nakifanya, yani kwamba aweze kusema kabisa, yani na aweze kuongelea hata kwa jamii, hata kama asipoonekana, yani aiseme kabisa kile kitendo sio kizuri, kwamba awafanye na wengine waweze kuacha, waweze kuja. Nilifanikiwa kupata mmoja
katika nafasi tano ambazo ulikuwa umezitoa
katika nafasi 5, yes, katika yule mtu alivyoenda, maana sikutangaza. Yani hiyo sikutangaza, nilienda tu mimi mwenyewe mdogo mdogo nikijua watu wakipata hiyo fursa watakuja. Kwa hiyo alifanikiwa kuja mmoja, lakini yule mmoja alipokuja, alikuja siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani alikaa kama wiki na nilikuwa namhudumia, lakini yeye alikuwa anasema hataweza kukaa pale. Yani yeye atakuja na kuondoka. Kwa hiyo nikawa nampa nauli. Nikajua labda nitaweza nikadumu, yes, nikadumu, lakini baada ya kama wiki Sikumuona tena.
Natamani kusikia kidogo Amy kutoka kwako.
Ndio.
Umepata bahati ya kuzungumza nao wale wahusika moja kwa moja, nini ambacho nakizungumza kama sababu ya wao kuingia kwenye hii biashara? Na kuna majuto yote ambayo unaona kwa labda mtu anajutia kufanya hiyo biashara?
Kiukweli ni wachache sana. Of course kuna wengine wana majuto sana, ni kutokana na kwenye familia ambazo wametokea, katika watu ambao nimekutana nao. Ni kutokana na changamoto za kwenye familia walipotokea. Mwingine anaweza kukwambia, ni mimi unajua familia yangu ilikuwa ina hela sana, lakini baada ya labda mzazi wangu mmoja alipotokea amefariki, kukawa na matatizo ya hapa na pale, mwisho wa siku akawa ameingia katika ile biashara.
Familia ya hiyo biashara. Na wengi ni wa Dar es Salaam hapa ama wanatoka mikoani? Kwa sababu tuliwahi kusikia wakati fulani kwamba wengi ni watu ambao wanakuja si wenyeji, ili walau kuto kuonekana na ndugu jamaa ambao wanamfahamu
Yes. Hata huyo niliyempata pia alikuwa sio wa Dar es Salaam.
wa Dar es Salaam.
Yaani yeye alikuwa ni mtu wa mkoani. Yaani kwamba kuna mtu alimtafutia kazi akamwambia njoo huku nitakupatia kazi. Lakini mwisho wa siku hakupewa ile kazi. Yaani sawa na unaambiwa kuna kazi hapa alafu ndo unapewa, labda unakaa tu sehemu, mtu anakuja unaambiwa haya, nenda kamhudumie. Wewe unajikuta unabaki unashangaa. Kwa hiyo mtu ambaye nilimpata ilikuwa ni wa design hiyo. Lakini sasa sijajua yeye changamoto gani ambazo zilizomkumba mpaka akaacha kuendelea. Labda siwezi kujua, labda alikuwa ameshazoea, maana kuna changamoto ya hawa watu pia. Kama mtu akiwa ameshazoea, kwa hiyo lazima kutumia nguvu kumtoa fikra zake, kumuonyeshia kabisa akija akifanikisha ile swala la kusuka, kufanya makeup, ana uwezo wa kujiingizia kipato. Maana nilikuwa nimeshajiwekea akimaliza, yani nilikuwa sina shida ya yeye kutafuta ajira, no. Yani anapata ajira pale pale.
Anabakia pale pale kwenye ajira, okay.
Yes, kwa sababu tuna saluni. Maanake Dar es Salaam, Arusha, saluni ni kubwa sana. Nina uwezo wa kuchukua kuajiri watu wengi sana. Tuna kiwanda cha mawigi, kwa hiyo nina uwezo, ametengeneza let's say closure, nikawaajiri. Kwa hiyo fursa ya ajira ipo kabisa. Na ndio maana nikajitokeza tena sasa hivi kutoa hizo nafasi 10. Lakini nje ya nafasi 10, najua kwa sababu mimi hapa sina uwezo mkubwa wa kusema niwasaidie watu 100. Kwa hiyo nimetoa nafasi 10, lakini nje ya nafasi 10 kama sasa hivi nimetoa fursa kabisa ya punguzo kubwa, yani from imagine kutoka 800,000 600,000 kwa 100,000 tu. Lengo waje kwa wingi.
Kwa wingi.
Yani atoe 100,000 apate mafunzo hayo ndani ya miezi 3.
Mwitikio ukoje kwa hao watu wanakuja? Kwa sababu bahati nzuri ni kwamba tulishuhudia nyumba zao zikibomolewa. Means kwamba inawezekana sasa hivi hawako kule ambao tulikuwa tumezoea kuwaona.
Ofisi.
Wanakuja kwako, wanakucheki, wanakupigia.
Kiukweli yani hii taarifa labda inawezekana haijawafikia vizuri, labda kwa kuongea sasa hivi inawezekana ikawa imewafikia vizuri wakanisikia. Kwa hiyo ina maana hii fursa ipo, ina maana baada ya hapa sasa nitakuja kuwapatia majibu, je, tuliwapata? Manake nikisema mimi nimepost ndio, lakini inawezekana taarifa haijawafikia zaidi. Yes.
Umejaribu labda kushirikisha serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, nikiwa na tafsiri kwamba ukiacha hivi ambavyo utapita kwenye The Bantu, utapita na kwingine kusema kwamba unatoa fursa kwa wale wadada ambao waachane na biashara zile za haramu za kuuza mili yao, waamue kupata mafunzo na kujiajiri. Umejaribu kuingia kwenye ofisi hizi za serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kwamba jamani, mimi nina nafasi, kama kuna watu ambao wako huko na mmeshafanya research, mnao mnawafanya, tunawataka sisi ili wawe mfano kwa wengine, kwamba kwa sababu nakwambia hivyo Amy, tushakufanya mahojiano na watu wa namna hiyo. Kuna wengine unaona ni tabia, lakini kuna mwingine unamuona kuna sababu iliyomsababisha pale.
Ndio.
Anakuambia nina mama na watoto, nina wadogo zangu wananitegemea mimi, sina kitu chingine naweza kufanya, ndio maana nimeamua kuingia huku.
Ndio.
Mwingine anakwambia nililazimishwa kuingia huku. Unamwona kabisa hatamani kuendelea hapo, lakini hana mbadala wa kupata fedha.
Yeah, ipo hivyo.
Labda umeenda kwenye hizi ofisi za serikali, kuna wanakusaidia kupata hawa watu?
Kiukweli katika kila kitu ambacho ninachokuwa nakiwaza na kutamani kufanya huwa nawashirikishaga. Yaani kuanzia mfano kwenye walemavu, wenye changamoto ya ulemavu, huwa naenda kwanza kwenye serikali yangu, then naenda kuambia jamani kuna mtu, manake wao serikali inakuwa inajua, wanafahamu, mimi kama mimi siwezi kujua. Kwa hiyo huwa naenda kwao, then japo kuna wakati mwingine natumia nguvu zangu mimi labda kutembelea kwenye vituo vya watoto yatima, lakini kwenye changamoto hii ya ulemavu nimeshawahi kwenda, na hii pia nimeshawahi kwenda, lakini sasa wao na wao si lazima nguvu itumike kwa ajili ya kuwatafuta wale.
Ndio.
Yes. Yaani na wao pia wanahitaji nguvu ya kuwatafuta wale, kwa sababu hata wale wakisikia mtu anatafutwa kule si wanaogopa. Kwa lazima kuna njia, kuna wengi hawapendi kujitokeza. Yaani wanahisi kama wanadhalilika, sijui yani wanajisikia ile. Kwa kuna namna ambayo ya kuwafuata na kuwapata wale watu. Yaani sio tu hivi hivi ukaenda ukamkamata mtu, sio rahisi.
Mtazamaji, tuko na Emi Mwakisale.
Mwakisale.
Huyu ni mwanadada kutoka hapa jijini Dar es Salaam ambaye anajishughulisha na masuala ya urembo, lakini pia anamiliki chuo ambacho kinawapa watu kuwafundisha masuala ya urembo, namna ya kumtengeneza mtu aonekane katika muonekano mzuri. Yeye lakini kubwa hajaja kwa masuala hayo na wala hatukumuita kwa ajili ya hilo. Kubwa amekuja kuona namna gani anataka kujaribu kusaidia na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila alipiga marufuku wadada wanaouza miili yao. Hii ni biashara haramu, na alichokifanya ni kuvunja vunja zile ofisi zao, kwa maana kwamba zile nyumba ambazo walikuwa wakizitumia kujiuza hawa wadada. Kwa hivyo kwa maana yake wanasambaa maeneo tofauti tofauti. Sasa yeye ameamua kujitolea kuwapa mafunzo, ikiwezekana wapate ajira lakini yeye pia yuko tayari wakimaliza wamefuzu vizuri wapate ajira vile vile, lakini kama hatataka mtu kuajiriwa na yeye, lakini anakuwa na ujuzi wake kutumia mikono yake na aweze kupata kipato ambacho kitamsaidia. Emi, unadhani kwamba hiki unachokifanya kitaleta faida kwa hawa wanadada wanaofanya hii biashara ambao mkuu wa mkoa amepiga marufuku hapa? Wako wengi unajua, alafu nafasi yako unaona eti watano.
Wako wengi sana nafasi. Lakini ndio maana nikasemaje, kwa sababu mimi kumbuka kuwasomesha hao watu 10, kila kitu ni mimi najitegemea kuhusiana na product material ya kujifunzia, kila kitu kinanitegemea mimi, sina labda msaada kutoka sehemu, yani najitumia mimi, na ndio maana yani kutoa hata hizo nafasi 10, yani nikwambie kwangu mimi ni mzigo, yani nimejiminya.
Umejiminya kweli kweli.
Alafu pia nimeendelea kujiminya. Wewe imagine kutoka ada shilingi 800,000 mpaka leo hii nije nikwambie usome 100,000 miezi mitatu. Hivi unaweza kuelewa? Miezi mitatu kusomea mambo ya kusuka, makeup, kubana nywele pamoja hadi hiyo pia nimejitolea. Yani at least kidogo tu kiingie cha kuweza kuendesha kila kitu.
Kwa hiyo kwenye hilo punguzo la ada ni kwamba anaweza akaja mdada yoyote, si tu lazima yule ambaye alikuwa akijiuza.
Yes, sio lazima, yeah, sio lazima yeye.
Kwa sababu unajua inawezekana wakati mwingine tunao wadada wengi ambao wanafikiria kuanza hiyo biashara lakini hawajaanza kwa sababu pia hawana kitu cha kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe anaweza pia naye kaja na akajipata hiyo promotion ambayo mko nayo.
Ndio. Ya, kiukweli nimeweka kwa ajili ya watu wote kwa sababu kuna changamoto ya ajira kwa vijana wengi kwa sasa hivi. Hata serikali tumeona kabisa ikiongelea vijana waweze kujiajiri. Kwa hiyo tumeliweka hili kwa sababu pia kuna watu ambao wanahisi kwamba kupata kuwa na hela labda mpaka uwe na mtaji. Lakini sisi tumewaambia kabisa, yani mtaji unahitaji ujuzi. Lakini yes.
Rudia.
Mtaji ni ujuzi.
Yani yes, ukiwa na ujuzi,
Yeah.
Huo ndo mtaji wa kwanza.
yani ukiwa na mtaji, yes, yani ujuzi ndio mtaji wa kwanza. Yani ujuzi, unajua unaweza ukawa na mtaji alafu usiwe na ujuzi, mwisho wa siku hela yako ikapotea.
Kabisa.
Ndio.
Lakini leo hii una ujuzi alafu una mtaji, ina maana vile vitu vinaenda sambamba. Lakini kwa mtu yule ambaye hana mtaji, akiwa na ujuzi, ana uwezo kutumia ujuzi wake kupata mtaji.
Pata chochote ya sure.
Kwa ina maana anajua kusuka leo hii, si hana hela yoyote, ataangalia.
Ndio.
Manake sisi pale Emish Training Center tunamfundisha mtu kuanzia kusuka vitu vyote na kumuonyesha njia namna gani ya kupata pesa. Kwa hiyo tunawaambia kwa mfano leo unajua kusuka, leo unajua kufanya makeup, usisubirie umekaa, no. Amka, vaa vizuri, pendeza, nenda kagonge kwenye nyumba kadhaa. Waambie professional yako kwamba mimi ninasuka, ninajua kufanya makeup. Let's say leo huyo akakupatia mtoto labda. Maana sio watu wote ambao wanapenda watoto zao labda waende saluni, au labda mtu binafsi aende saluni akakwambia okay, mtoto wangu labda anasuka 2000, labda amekupatia ile tenda kwamba yani wewe ndio utakuwa unamsuka mtoto wake. Hiyo ni nyumba ya kwanza. Ukaenda nyumba ya pili, ukaenda ya tatu, ya 10, haujaingiza hela yako.
Halali kabisa.
Unapata nakula vizuri kabisa.
Halali kabisa.
Biashara isiyo haramu.
Kwa miguu yako, mikono yako, macho yako, umetoka, umetembea, ukaenda kugonga nyumba kadhaa.
Emi, muda wetu unakwenda sana.
Uzuri uzuri.
Hii ni kwa wanawake tu au hata sisi wanaume, maana Kevin najua ndio anaweza kuongeza ujuzi hapa.
Kiukweli of course ni kwa wote, lakini sasa hivi tumedili sana na wanawake.
Sasa hivi ni kwa wanawake bwana.
Wewe utaki kuongeza ujuzi.
No.
Na kipaumbele cha hivyo umekisikia mkizungumza ni watu gani? Alafu cha pili ndo hao wanakuja wanawake wote kwa ujumla. Sio muda mzuri.
Na kipaumbele chake ni kwa wale ambao wametimuliwa pale na mkuu wa mkoa, wale ndio wamefanya awaonee huruma ili wapate
Yeah.
Yeah.
Kabisa wafanye kazi iliyo halali ya.
ujuzi wajipatie.
Hebu natamani kuzungumza pia na mzazi ambaye anakuangalia hapo. Unajua wengi pia wanaamini kwamba hii ni kazi ambayo labda haina fedha hivyo. Lakini bahati nzuri nimemsikia Emi mara nyingi anazungumza kwamba kazi bwana ya urembo urembo hiyo ni miongoni mwa kazi ambazo zina fedha sana.
Sana manake
Zungumza na mzazi pia ambaye inawezekana na binti ambaye si kwamba anajiuza, lakini ni binti ambaye ni passion yake kufanya hiyo kazi.
Kiukweli mimi ni washauri tu wazazi kwamba urembo ni fursa.
Urembo ni ajira na urembo unalipa. Huwa mimi napendaga tu kuambia waniangalie mimi nilipotoka. Nimeongelea storia yangu kiufupi, nimetoka katika familia gani. Elimu yangu imeishia ni form 4. Na sikuweza kuendelea, lakini baadaye niliweza kupata ujuzi wa urembo na nilijiokoteza. Sio kwamba labda nilipewa hela, nilifanya vitu vidogo vidogo, maana nilikuwa mama ntilie, nilikuwa nauza kuku, yani kote nilikuwa nahangaika ili nijue kabisa hivi wapi nipo. Maana unapokuwa na changamoto unaweza, wakati shule tukiwepo, unasema mimi nataka kuwa rubani, unajua zile za shule, sijui nataka kuwa nani, nataka kuwa nani.
Ndio.
Huwa hivyo sometimes inakuwa havitimii. Kwa hiyo unaporudi sasa huku, maanake kule kuna elimu ya shule na elimu ya huku ya dunia. Kule shule huwa hatufundishwagi hizo elimu.
Ndio.
Ukija huku sasa kwenye mtaani ndo tunapambana sasa huku.
Unakutana
Kwa hiyo ina maana mtu anayesoma kule akirudi huku anakuja kupambana na elimu hizi. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi mzazi ni msii tu kwamba urembo ni fursa, aniangalie mimi nilipotoka.
nyingine.
Leo hii ninamiliki chuo kikubwa cha urembo ambacho kinaitwa Emish Training Center, kipo Dar es Salaam na Arusha. Dar es Salaam pia nina saluni ambazo zina branch Sinza Mapambano, Sinza Mori. Sasa kama urembo ungekopo haulipi, ningefika hapa nilipo?
Kuna mdada anakutazama sasa hivi hapa na ameachana na hiyo habari ya kuuza miili, tunaita biashara haramu kama mkuu wa mkoa ambavyo anasema, na amewatimua pale, yuko nyumbani amebahatika kuwa na kisimbuzi cha Star Times, anaangalia The Bantu sasa hivi.
Ndio. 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 Ndio.
Anakupataje ili tuone namna gani huyu dada ambaye anaweza kajoin kwako, ama asubirie wapi ili utaenda umchukue ili?
Kwa kweli kwa mtu yoyote ambaye anahitaji mafunzo na fursa hii ambayo tumeitoa ya punguzo kubwa la shilingi 100,000, anaweza akapiga simu namba 0672 28 34 34.
Irudie.
0672 28 34 34.
Asante. Mbantu, tunahitimisha hapa na dada Emmy Mwakisale. Ni mwezeshaji pia lakini ni mfanyabiashara hapa mjini. Kubwa zaidi amekuja hapa kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo anatamani kushirikiana na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kuona namna gani anaweza akawasaidia wale wadada ambao kimsingi huenda hata sisi tunawadharau kwa sababu ya biashara walikuwa wanafanya, kumbe bado wana nafasi ya kufanya vitu vingine vikubwa, na tukawaweka katika eneo la kuwaheshimu zaidi, kwa sababu wanaweza wakawa na maokoto mazuri na wakamiliki vitu vizuri kabisa, na tukasahau kama walikuwa kwenye ile biashara haramu ambayo mkuu wa mkoa amewatimua kwa.
The Bantu, The Bantu.